Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza kutoka hapa na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu uendelee kubaki na sisi na uendelee kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo. Bwana, nataka nikupe taarifa njema kutoka Mashushu Technology, ufungaji wa mifumo kiulinzi na usalama, na kuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Ofa hii ni ufungaji wa CCTV cameras ambazo zitakufanya wewe kuwa salama zaidi kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la makazi. Wapigie simu popote pale ulipo, utaona namba zao chini ya video hii, kuna bango hapo, chukua namba wapigie na watakufuata popote pale ulipo ndani ya Tanzania na kukupa huduma hii. Bwana, zile klabu zilizokuwa zikipambania tuzo za CAF za klabu bora, yes, zilikuwa klabu top 5. Hatimaye leo hii zimeweza kuchujwa na zimebakia klabu tatu tu pekee ndizo ambazo zitakwenda kushindania tuzo hii. Miongoni mwa klabu hizo tano, Young Africans ilikuwemo kwenye hizo tuzo, lakini baada ya mchujo Young Africans ameweza kupigwa kikumbo na hivi sasa yuko nje ya mchezo kabisa. Na klabu ambazo zimefanikiwa kuingia kwenye tatu bora kupambania hiyo tuzo ya CAF Club of the Year kwa wanaume, ipo klabu ya Al Ahly, lakini pia ipo klabu ya Wydad Athletic Club, iko klabu pia ya Mamelodi Sundowns, na hizi ndio klabu ambazo zimeweza kupewa nafasi zaidi. Kwa hivyo Yanga haijatoboa kwenye tatu bora klabu bora Afrika kwa mwaka. Al Ahly, Mamelodi Sundowns na Wydad Athletic ndio klabu pekee ambazo zimeweza kupenya kwenye nafasi hiyo. Ahmed Ali naona amekuja kushuka comment yake hapa, anasema nilijua tu. Da, Ahmed Ali bana. Huyu anasema nini? Anasema sasa Wydad ana ukubwa gani kulinganisha na Yanga? Yanga jamani, mshabiki ya Simba itaanza kuongea sasa. Anasema kwa nini? Okay. Anasema USM Alger wamefanyiwa fitina SA, bingwa shirikisho, bingwa Super Cup na haijafika hata kwenye top 3. Anasema amekuwaje aliyebeba shirikisho na Super Cup hayupo kwenye top 3? Anasema kuna moja haikutoboa hadi kwenye top 20. Anasema Yanga hapo angefikaje? Mbona unakuwa mnafiki? Anasema isingeweza kutokea hao wa shirikisho ukaingia kwenye top 3 mzee. Anasema hiko kichwa cha habari sasa ni bara tupu. Huyu anasema nini? Anasema tulijua tu watajichetua. Anasema umefurahi sasa. Anasema asante. Anasema Masandawana. Anasema tumefurahi sana. Anasema utambia nini watu? Anasema mtu kabeba CAF Champions League na Super Cup hayupo, aingie uto. Anasema kiko wapi? Mbona ni swala ambalo tulikuwa tunalijua, we klabu ipo na mwiko nyuma muda wote. Sio rahisi. Anasema kwani wananchi hawamo? Okay, anasema Yanga kwa kipi na USM Alger waseme nini? Anasema dua zenu zimetimia. Anasema tutawaambia nini wananzengo? Hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Anasema umefurahi ila jana hujahudumia taifa kama kawaida yako. Anasema Petro de Luanda na Simba Sport Clubs. Anasema Al Ahly ambaye atacheza na Yanga siku mwakani. Huyu anasema timu yako ya Yanga mbona haipo? Anasema kama anaona chawa walivyosinyaa. Anasema Yanga kuwa watano tu kwetu fresh kabisa, mwakani hapo Wydad weka Yanga. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki Dar es Salaam Young Africans wakicomment kutokana na kushindwa kuingia kwenye top 3 ya klabu ambazo zinapambania tuzo ya CAF. Bwana, asante sana. Hizo ni comment. Shusha comment yako pia ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga.